Kuna hadithi inasema, ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu, atakavyonidhania mja wangu ndo nitakuwa hivyo hivyo kwake. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu wanavyonidhania. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi siku zote huwa pamoja na mja wangu anaponitaja au anaponikumbuka. Fa idha dhakarani fi nafsihi, ikiwa mja wangu atanikumbuka kwenye nafsi yake kimya kimya, kimoyo moyo, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitakuwa ninamkumbuka hivyo hivyo tu, ananifikiria na mimi nitakuwa namfikiria tu. Wa idha dhakarani fi mala'in, atakaponitaja mbele za watu watukufu wa duniani, dhakartuhu fi mala'in khairan minhu, na mimi nitamtaja kwenye vikao vya watukufu bora kuliko hao wa duniani. Wala in atani yamshi, na endapo mja wangu atanijia kwa mwendo wa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi nitamkimbilia. Kwa hiyo vile utakavyojiweka kwa Allah, unavyojiseti wewe ndio inavyokuwa. Ukajitahidi katika wema, anakuhesabu wewe ni katika wema. Utakapozembea anakuacha kwenye uzembe wako. Ukamfikiria kheri, atakufikiria kheri. Ukamfikiria shari, yeye anarigadi shari unayoifikiria. Utakavyojiweka ndivyo atakavyokuchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo aya hii inasema kul man kana aduwwan li Jibrila, sema ewe mtume uwaambie hawa watu wa kitabu, yule atakayekuwa ni adui kwa Jibrili. Qul, sema, man kana aduwwan li Jibrila, atakayekuwa ni adui kwa Jibrili, fa innahu, hakika, nazzalahu ala qalbika, Jibrili ndiye aliyekuteremshia hii Qur'ani moyoni mwako. Maana yake qul lahum ya Muhammadun, ewe Muhammad, waambie hawa wapinzani wako watu wa kitabu, especially Mayahudi, man kana aduwwan li Jibrila, yoyote atakayekuwa ni adui wa Jibril, fa innahu aduwwun lillahi, ajielewe papo hapo keshakuwa ni adui wa Allah. Ukijitangazia uadui na Jibril, ushajitangazia uadui na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah ja'alahu wasitatan bainahu wa baina rusulihi, kwa sababu huyu Jibrili ni mjumbe pia. Allah kampa dhamana nzito, kamfanya ndiye kiunganishi kati ya Allah na viumbe wake. Huyu ndo anayepewa wahai awaletee mitume, ambao mitume ndo viongozi wa watu kwa muongozo wa Allah. Usiporidhishwa na yale waliopewa mitume, hujaridhishwa na aliyemtuma huyu mtume, ndo maana yake. Kwa hiyo umejitangazia uadui na aliyemteua huyu. Wewe unamuona mtu kama wewe, kama yeye anafikiri na mimi ninafikiri, si lazima nimfuate, sawa, mkatae. Au mtu umefanya makosa akaja kukusomea aya ya Qur'an, anajua wewe ni Muislamu, Qur'ani kitabu chako, aya umeifahamu, lakini unamwangalia aliyekusomea, chuki zako ukamalizia kwake, huangalii uzito wa maneno aliyoyasema, lakini unamwangalia aliyesema aya. Sasa hujamchukia huyu tu peke yake, umeyachukia na aliyokwambia ambayo sio yake. Kwa hiyo watu wanajifanya na nguvu mpaka wakajiona wana haki na uwezo wa kuyakataa mambo ya Mola Muumba.
Sasa wamefikia kiwango hichi wana wa Israeli, wanaletewa aya wanaikataa, inaamrisha jambo wanapinga, inakataza jambo wao wanafanya. Kama tulivyopita kwenye aya za darsa ya nyuma, wanasema sami'na wa asaina, tunasikia lakini tunakataa, hatutaki. Sasa hata na huyu malaika naye anayeleta wahi kwa mitume wamemtangaza ni adui yao. Sasa hawajambakisha mtu, ndo wanaambiwa kama huyu ni adui, ni adui aliyemtuma huyu pia. Ukimtangazia huyu uadui, umemtangazia uadui na aliyemtuma huyu pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia kitabu cha Qur'ani alichopewa, wahyi aliyoshushiwa, ndo kaambiwa awafikishie ujumbe huu. Qul man kana aduwwan li Jibrila, waambie atakayekuwa ni adui kwa Jibril. Bimaana qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, man kana aduwwan li Jibrila, atakayekuwa ni adui kwa Jibril, fa innahu aduwwun lillahi, basi mtu huyo atakuwa ni adui wa Allah pia. Lianna Allah, kwa sababu huyo Allah anaingia hapo naye, ja'alahu wasitatan bainahu wa baina rusulihi, amemjalia huyu Jibril ndiyo kiunganishi baina ya Allah na wajumbe wake wa kibinadamu. Faman adahu, atakayefanya uadui kwa huyu, faqad aada Allah, amefanya uadui kwa Allah aliyemtuma. Mnamchukia kwa kazi yaliyotumwa, kwa hiyo mmemchukia aliyemtuma kazi pia. Fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, wakimchukia Jibril, yeye ndiye aliyekuteremshia huu wahai kwa idhni ya Allah. Akaambiwa akufundishe, akuhifadhishe moyoni mwako. Yani fa inna Jibril al-amina, hakika ya huyu Jibril muaminifu, nazzala hadha alqur'ana ala qalbika ya Muhammadun, ndiye aliyeiteremsha hii Qur'ani akakuhifadhisha moyoni mwako ewe Muhammad. Wao wanamchukia aliyetumwa, kwa hiyo wamemchukia na aliyetuma pia. Ameshusha hii Qur'ani akakuhifadhisha moyoni mwako biamri llahi ta'ala, kwa amri ya Allah mtukufu. Qur'ani uliopewa musaddiqan lima baina yadayhi, inasadikisha maneno yaliyotangulia kabla yake. Qur'ani inayasadikisha ya Taurati, inayasadikisha ya Zaburi, inayasadikisha ya Injili na vitabu vilivyokuja kabla ya hivyo kwa mitume wa zamani. Utakuta humu habari za akina Nuhu, Hudi, Saleh, nani wote zimo humu kwenye hii Qur'ani. Ujumbe wao waliofikisha ni mmoja, ndio ule ule aliokuja kufikisha huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanamchukia, lakini Allah ndiye aliyemtuma kwako aje akufundishe maneno yanayosadikisha au yanayokubaliana na maneno yaliyopita kabla yake. Musaddiqan lima sabaqahu min alkutubi samawiyya, Qur'ani aliyopewa Muhammadi inasadikisha vitabu vilivyotumwa kutoka mbinguni vilivyokuja kabla ya hii Qur'ani. Wa huda wa bushra lilmu'minin, na kitabu hiki kama vilivyokuwa hivyo vya zamani ni mwongozo na ni bishara kwa waumini watakaoiamini. Ukifuata maelekezo ya kitabu hichi unabashiriwa wewe umeongoka, hatima yako nzuri. Ukiyakataa, ukiyakufuru maagizo ya kitabu hichi, unapewa indhari, wewe ni umeharibikiwa, hatima yako ni mbaya. Ndo kazi ya kitabu, maana hakutakuja nguvu ikakulazimisha uyaamini, uyafuate. Akili yako iliyo salama inatosha, wewe ufikishiwe tu. Kukubali na kutokukubali ni maamuzi yako mwenyewe, na uko huru kuchagua moja kati ya hayo mawili. Sasa ukitangaza uadui, tangaza tu, halafu ujihakikishie ushindi kwenye uadui wako huo. Jibrili katumwa akuletee maneno haya moyoni mwako, Yawe ni mwongozo na ni bishara kwa watakaoyaamini. Fihi alhidayatu alkamila, kwenye maneno haya muna hidaya iliyokamilika, yani ni mwongozo kamili wa maisha ya watu, Qur'ani, kama vilivyokuwa vitabu vilivyopita. Walbisharatu sarratu lilmu'minina bijannati naimi, na kwenye Qur'ani kuna bishara yenye kuwapa matumaini na furaha watakaoiamini, basi watapata pepo yenye neema. Ukiishi kwa mwongozo huu umefanikiwa. Ukiuweka nyuma ya mgongo ukatafuta miongozo mingine umeharibikiwa. Man kana aduwan lillahi, aya inayofuata inasema yoyote atakayekuwa ni adui wa Allah, wa malaikatihi, na akawa ni adui kwa malaika wa Allah, wa rusulihi, akawa ni adui kwa mitume wa Allah au katika binadamu, wa Jibrila wa Mikala, wametajwa malaika Jibril na Mikal pia ni malaika, lakini pametajwa umum halafu ikaletwa takhsis mwisho, hasa hasa Jibril na Mikail, japokuwa na wao ni malaika, wametajwa kwa sababu ya nyadhifa zao. Hawa ni wale katika wanaoitwa almalaikatul muqarrabin, malaika walio karibu na Allah, kwa sababu wana nyadhifa. Nyadhifa zao ndizo zinazowachongea. Ukipewa jukumu lako ukalifanyia kazi, litakapokuwa linaleta shida kwa wengine, wale ambao jukumu lako wewe ni shida kwao watakuwa ni maadui. Kwa hiyo hawa mabwana wamewaona hawa ni shida kwa sababu wametekeleza majukumu yao. Hawa waliowafanya ni maadui hawakuridhishwa na yale majukumu. Sasa kiumbe kaumbwa anatangaza uadui mpaka kwa muumba wake, wewe utamweza? Kwa hiyo kila atakayekaa upande wa muumba huyu, yeye atakuwa ni adui yake tu. Man kana aduwan lillahi, yoyote atakayekuwa ni adui wa Allah, wa malaikatihi, akatangaza uadui na malaika wa Allah, wa rusulihi, na yoyote atakayekuwa ni adui kwa mitume wa Allah, wa Jibrila wa Mikala, na atakayekuwa ni adui kwa Jibril na Mikail. Yani man aada Allaha wa malaikatahu wa rusulahu, atakayemfanyia Allah uadui na malaika wake na mitume wake, waada ala alwajhi al-akhasi, na hasa hasa akafanya uadui Jibril wa Mikail, akamfanyia uadui Jibril na Mikail, fahuwa kafirun aduwwu lillahi, mtu huyo hata akisema ana dini atakuwa ni kafiri mbele ya Allah na ni adui wa Allah. Wanasema wanayo dini, wanasema ni vipenzi vya Allah, wanasema ni watoto wa Allah, pepo hivyo kwa ajili yao, maneno mengi mazuri, lakini Allah akishawatangazia uadui kwa sababu hawana imani na maamuzi yake. Fa inna Allaha aduwwu lilkafirin, Allah ni adui kwa wanaopingana naye wote. Wewe jipendekeze kwa maneno, lakini kwa vitendo unamwasi, unamkufuru. Yeye kishatangaza uadui. Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, Allah ni adui kwa makafiri. Lianna Allaha, kwa sababu Allah yubghidhu ala adi yubghidhu man ada ahadan min awliyaihi. Hata ukisema Allah unamkubali, unampenda, lakini utakapofanya uadui na chuki kwa mtu anayempenda Allah, wewe ushaingia kwenye uadui pia na Allah. Kwake jipendekeze, lakini unawafanyia uadui wapenzi wake wengine, basi wewe tayari na yeye keshakuchukia. Lianna Allaha, kwa sababu Allah yubghidhu man ada ahadan min awliyaihi, anamchukia yoyote anayemfanyia uadui kipenzi cha Allah. Mtu anayejipendekeza kwa Mola wake akajitahidi kufanya kheri, wewe ukimfanyia uadui, basi na wewe umepoteza kila kitu. Inawezekana wewe ukajiona uko sawa, wewe umenyoka, unamtii Allah, unampenda Allah, Lakini ukasema mimi ndo niko karibu na Allah, sitaki aje mwingine huku, mwingine yoyote atimkilie mbali, yani wewe mwenyewe tu ndo uwe karibu upande huo, tayari ushapoteza na wewe.